Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz, Simba, Baba Dangote, Baba Tifa, Baba Nilan, Baba Nasibu Junior, Baba E bana, mpaka watoto wa Diamond Platnumz tunataka kuwasahau, lakini Baba Dylan pia. E bana, nisitake kumsahau mtoto wa Tanasha na mtoto wa Hamisa, kwa sababu hawa ndio watu ambao kusema za ukweli kwa sasa hivi wamekuwa wakipata kiki sana, lakini pia wamekuwa wakionekana kama vile kuamsha amsha katika familia ya Diamond Platnumz. E bwana, siku zote tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawaeleweki na hawatambuliki kwamba je, yeye Diamond Platnumz amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch, amekuwa akimpenda Hamisa, amekuwa akimpenda Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikichanganya sana watu na kila mmoja akibaki na yeye anachokiamini juu ya Diamond Platnumz. Lakini tu nikwambie kwamba Diamond Platnumz bwana ni mmoja kati ya watu ambao inasemekana na amesikika kwa watu wake wa karibu kwamba akisema yeye kama yeye atakuja kufunga ndoa moja babu kubwa sana na Tanasha Donna Oketch, na akisisitiza kabisa ikiwezekana na ikipangikana kweli na mipango ikatimia, basi Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wataweza kwenda kufunga ndoa baharini. E bwana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikishtua watu wengi sana, na watu wengi wamekuwa hawaamini maneno ambayo amekuwa akiyasema Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz amekuwa mtu wa poyoyo poyoyo mingi sana, na hivyo watu imekuwa ni ngumu sana kuweza kumwamini kutokana na kile ambacho amekuwa akikisema, kwa sababu kila mmoja anamjua Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani. Anaweza akaongea hili leo, lakini kesho akaamka na kitu kingine, na hicho ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipata wasiwasi juu ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo bana ni kikubwa sana, lakini pia kitu hicho hapo bana kimekuwa kikileta maswali mengi sana kutokana na situation hiyo hapo, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa wanampenda Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kitu ambacho amekuwa kikisema Diamond Platnumz na kuhusiana na ndoa yake yeye na Tanasha Donna Oketch inawezekana ni real na wala sio kitu cha kuongea ongea tu. So bwana, kama itaweza kuwa kweli juu ya Diamond Platnumz kutaka kumwoa Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli kitu hicho hapo hakuna mtu yote ambaye ataweza kupinga, kwa sababu kila mmoja amekuwa akisubiria kitu hicho hapo kwa muda mrefu, na kila mmoja amekuwa akiamini kama kweli kinaweza kuhappen, kwa sababu kama wengine wameweza kufanya hivyo, kwa nini Diamond Platnumz yeye ashindwe? Kwa sababu ana kila sababu ya yeye kuweza kuoa, ana kila sababu ya yeye kuweza kufanya chochote kile ambacho kusema za ukweli kitaweza kuunganisha familia ama kitaweza kuunganisha kila kitu ambacho kitakuwa bora kati yake yeye na familia yake. So Diamond Platnumz ana haki yoyote ya kuongea kila kitu kuhusiana na ndoa yake, lakini pia ana uwezo wa kuchagua yoyote na akamconvince na vile vile akakubali. So kitu hicho hapo Diamond anachokifanya ni kitu ambacho kusema za ukweli mashabiki wamekuwa wakikusubiria muda mrefu, lakini kama atafanya soon as possible basi kitakuwa bora zaidi, kwa sababu kila mmoja amekuwa akipenda na akitaka kusikia juu ndoa yake yeye na Tanasha Donna Oketch. So bwana, kama tunavyoona kabisa ni kama vile Zuchu ndiyo kweli, hata kama atakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini watakuwa na mahusiano ya chini chini, na ni kama vile familia ya Diamond Platnumz haitaki kufanyaje, tunaweza kusema kuaccept ama kukubaliana na mahusiano yale ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja anaonekana kabisa kuto kutaka kabisa mahusiano yale pale, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa wale watakuwa wameunganishwa na job ambayo ni kazi, ambapo Zuchu yupo katika lebo ya WCB. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kuweza kumuoa Zuchu, na mama Diamond Platnumz anaonekana kabisa kutotaka na wala kutoridhika kabisa kwa Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz, ambapo kitu hicho hapo bana ni kitu cha kikubwa sana ambacho kusema za ukweli mtu yote asingeweza kuamini. So Tanasha Donna Oketch unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo amekuwa akipambana, lakini pia amekuwa akionyesha ile chachu ya kutaka kupata mafanikio kwa way yoyote ile, ila kwa kuhakikisha kwa kabisa anafata zile nguzo na wala hatumii negative side kama ushirikina, kama vitu ambavyo vya ajabu ajabu. Na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini ama wanakubali kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakiamini kwamba hakuna mtu yoyote ambaye angeweza tu kufika juu bila juhudi, lakini pia hakuna mtu ambaye angeweza kuwa chini tu. Mwenyezi Mungu akiamua uwe basi utakuwa tu kwa way yoyote ile, hata kama angekuwa hawataki, hata kama angekuwa akitukana, hata kama angekuwa wakitaka nini, lakini Mungu kashaamua kumnyanyua Tanasha Donna Oketch na lazima atafika tu pale ambapo yeye anataka kufika, kwa sababu juhudi anazo, lakini pia kazi anazozifanya zinaonekana kabisa dhahiri. So jamani bana, kusema za ukweli, kama wewe utakuwa ukimpenda sana Diamond Platnumz, kama wewe utakuwa ni shabiki wa Diamond Platnumz, lazima tukubaliane tu kwamba Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch kuterminate ni kama amepoteza, kwa sababu tunaweza kuona ni muda gani sasa mpaka sasa hivi ambapo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kuterminate, ndio ambapo utaamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho kusema za ukweli Tanasha Donna anacho, na Tanasha Donna Oketch hajawahi kurudi nyuma katika maamuzi yake, lakini pia katika harakati zake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimsaidia sana katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini sana juu ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini sana kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia amekuwa akiamini sana support kwa watu, lakini pia amekuwa akiamini sana Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu. So Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akimlilia sana na kuona kabisa hapa kuna kitu amekipoteza kwa Tanasha Donna Oketch. E bwana mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimeweza kukusanukia kutokana na Tanasha Donna Oketch, lakini na vitu ambavyo vimeweza kuhappen? So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini hakikisha kwamba unatumia lugha staha, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.